Mambo vipi mtazamaji wangu wa nguvu kabisa, karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba Tiffah na Nillan bado wapo Bongo, nikimaanisha watoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. E bwana, kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakiongelewa juu ya swala hili hapa ili ya watoto wa Diamond Platnumz, lakini pia katika maisha yao yote, ni moja kati ya kitu ambacho ndoto za watu wengi ambazo zimekuwa zikidai kwamba Diamond Platnumz inabidi tu awakusanye watoto zake wote na wawe kitu kimoja, kitu ambacho kusema ukweli kimekuwa ni kitu ambacho kila mmoja amekuwa akikitamani na kila mmoja akitaka kihappen, kwa sababu ingeleta mantiki sana kama watoto wote wa Diamond Platnumz wangeweza kujuana na angeweza kuwa kitu kimoja. Kitu hicho hapo kingesaidia sana kuleta upendo, lakini pia mafanikio makubwa sana katika familia ya Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo kinasemekana kabisa baada ya Tiffah na Nillan kutoka kipande hiki hapa cha TZ, inasemekana kabisa kwamba Naseeb Junior anaweza kuja Bongo kwa sababu ya kuona kina Tiffah na Nillan, lakini pia au Tiffah na Nillan wanaweza kwenda Kenya kwa sababu ya kumuona Naseeb Junior. Kusema za kweli, it is a good news na ni kitu kizuri sana kama kweli kitaweza kuhappen, kwa sababu siku zote tunajua binadamu lazima tukosee, lakini pia tusahau momenti mbaya ambayo zinaweza kutokea, kwa sababu Naseeb Junior na Tiffah ni kitu na mdogo wake, na watu hawa hapa wanaweza kabisa kuchekiana, lakini pia kuwa pamoja, na hiyo hapo ndio kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakisubiria sana, na watu wengi wakijiuliza kama kweli hiki kitu ambacho kinakuwa kikiongelewa kwa watu wengi kama kita happen, basi itakuwa bonge moja la mchongo na kila mmoja atafurahi sana kutokana na kila mmoja amekuwa akitaka Naseeb Junior lakini na Tiffah kukutana, kwa sababu wanaonekana kabisa ni watoto ambao wana mechi, lakini pia Tiffah akionekana ni mtoto mmoja sana mtundu kuliko watoto wengine wote. So kitu hicho hapo bwana ni kitu ambacho kwa sababu kweli kimekuwa kikileta maswali mengi sana, na kila mmoja akijiuliza kitu ambacho yeye ameendelea kujiuliza, lakini jibu kamili kulipata ni kazi nzito sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo kuna utata mkubwa kati ya Zari the Boss Lady au kuna competition kubwa kati ya Zari the Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Lakini kama kitu hiki hapa kikiweza ku happen, basi kila mmoja nina imani kabisa atafurahi na ataenjoy sana kutokana na situation hii hapa, kwa sababu kila mmoja amekuwa akipenda kitu hiki hapa kitokee na kihappen, na hiyo ndio matamanio ya watu wengi sana. So bwana, Tiffah na Naseeb Junior siku ambayo ataweza kukutana, na imani kabisa dunia hii hapa itaweza kutetemeka, lakini pia wambea wengi wataweza kuongea vitu vingi sana, na wambea pia vitakuwa vikiwashuka, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiamini kwamba Diamond Platnumz asingeweza kuweza kuwakutanisha Naseeb Junior na Tiffah. Lakini bana, lazima utambue tu kwamba hii dunia bana, na wale ni watu, so anytime wataweza kukutana na vitu vitaweza kukaa sawa kabisa, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo watu wanakuwaga na tofauti, lakini zile tofauti pia huweza kuisha, kwa sababu binadamu wenyewe wanasema kabisa hakuna uadui wa milele wala hakuna urafiki wa milele. So anytime watu mnaweza mkazinguana, lakini pia anytime watu mnaweza kupatana. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiwapa watu moyo mkubwa sana, na wakiamini kabisa anytime kwamba Tiffah na Naseeb Junior watakwenda kuonana na kila kitu kitaweza kuwa sawa kabisa katika maisha yao. So bwana, kila siku tutakuwa tunaongea hivi hivi, lakini watu wanashindwaga sana kuelewa, lakini vitu ambavyo tunakuwaga tunasema ni vitu ambavyo vinakuja kuhappen, kwa sababu siku zote bwana tunaona ni wazazi ambao ndio wanasababishaga watoto kuwa happy na kupendana wao kwa wao, au watoto wasipendane, kwa sababu siku zote tunajua watoto wale ni kama vile mtu kuzaliwa na dini fulani, lakini pia kukua nayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kumbadilisha kiakili, lakini kifikra, na ndio maana watu wengi wanaamini kabisa ule Tata ama ule ugomvi wa baby mamas wa Diamond Platnumz utafikia hatua mpaka sasa ugomvi huu hapa utaweza kuhamia kwa watoto, kwa sababu siku zote tunajua kabisa watoto hukopi kutoka kwa wazazi wao. Hivyo basi kama Diamond Platnumz atahakikisha kwamba watoto wake wote watakuwa kitu kimoja na mama zao wote watakuwa kitu kimoja, basi itaweza kutengenezwa familia ambayo ni bora sana, lakini pia maisha yataweza kuwa mazuri sana, lakini pia mali za Diamond Platnumz zitaweza kusimamiwa vizuri sana na watoto wote hawa hapa wa Diamond Platnumz. Sasa bwana, wewe kama wewe unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo watoto hawa wa Diamond Platnumz wanavyozidi kuchanganya, kwa sababu kwanza baby mamas wake wote Diamond Platnumz ni kama vile wana utofauti, kasolo kwa Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch. So kitu hicho hapo ndicho ambacho kimekuwa kikiuliza ama kikileta maswali mengi sana kwamba je, ni nani anakwenda kuwa mrisi wa mali hizi za Diamond Platnumz, ambapo hilo hapo ni fumbo kubwa sana ambalo kila mmoja amekuwa hajui kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kati ya watoto wa Diamond Platnumz na nani atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamond Platnumz, bali kila mtu amekuwa na question mark na kila mtu akijiuliza kwamba kitu gani ambacho kitaenda kuhappen wala kitu gani ambacho kitaenda kutokea na nani ambaye atakwenda kuwa mrisi wa mali za Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa kweli wakimpredict Tiffah, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimpredict Naseeb Junior. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakicheza katika karata mbili, Naseeb Junior ama Tiffah ndio mrisi mkubwa wa mali za Diamond Platnumz. By the way, sisi hatujui chochote kutokana na situation hiyo hapo, kwa sababu always yajayo hatuyajui zaidi kwamba nani ataweza kuwa mrisi halali kabisa wa mali za Diamond Platnumz, bali sisi kama sisi tumekuwa tukisikilizia tu na kuona kwamba je, kweli kitaweza kutokea hicho ambacho sisi tunakiwaza ama hakitakuja kutokea kitu ambacho hicho ambacho sisi tunakiwaza. Lakini at the end of the day lazima tufahamu tu kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao anaeleweka, lakini pia anakuwa anaelewa ni kitu gani ambacho kinaweza kutokea katika maisha yake. So kila kitu kinaweza kuwa sawa, lakini pia kila kitu kinaweza kuwa tofauti na sisi ambavyo tuna think. So sisi tupo hapa kwa ajili ya kusikilizia tu kwamba kitu gani ambacho kitaweza kuhappen katika watoto hawa wote wa Diamond Platnumz. So Mama Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli anaonekana kabisa yuko very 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 important katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu tunaona kabisa anapenda sana kumchagulia mwanae vitu ambavyo viko bora, kama vile ambavyo anataka kumchagulia Tanasha Donna Oketch kuwa katika maisha yake. So Mama Diamond Platnumz ameweza kuzua gumzo kubwa sana katika ujio huu hapa wa Zari the Boss Lady, na yeye kuonekana kama vile akiwa bado katika upande wa Tanasha Donna Oketch, lakini watu wengi hawaamini ni kwa sababu gani Diamond Platnumz mama yake anataka awe katika upande wa Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akiongea vitu tofauti tofauti kutokana na situation ile pale, kwa sababu siku zote watu wengi walikuwa wakiamini kwamba Mama Diamond Platnumz angeweza kumuunga mkono ama angeweza kuunga kitendo ambacho kiliweza kuhappen cha Zari the Boss Lady kutoka katika mikono tena ya Diamond Platnumz, na watu wengi wakiamini kabisa ndoa tayari ishakuja. Ndugu mtazamaji wangu, nina imani kabisa utakuwa umenifuatilia vya kutosha kabisa na umeelewa kitu gani ambacho kinaendelea. So mtazamaji wangu, nikusihi tu kwamba unaweza kusubscribe hapo chini, lakini pia ninakuomba kabisa uweze kudrop comment yako hapo chini, lakini pia utuambie kwamba kitu gani ambacho una think kutokana na kitu hichi hapa ambacho nimeweza kukusakunukia. So unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha tu kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo kusema za ukweli kila mmoja atakuwa akielewa kabisa. So WeAreLiveOnTrends. Hii hapa ni Dar Live Trends.